Sahaba alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu baada ya swala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia sahaba mwingine, lau khatam lastujiba lahu, lau akikhatimisha dua yake atatakabaliwa. Sahaba akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhitimishe vipi? Akamwambia amsifu Mwenyezi Mungu kisha aniswalie na mimi. Ukitaka kuomba siku zote mwanzo msifu Mwenyezi Mungu, msifu. Ndio ukaona katika dua watu sema alhamdulillahi rabbil alamin, na ukimaliza pia usema alhamdulillahi rabbil alamin. Tena tuenda opposite result. Tukianza mwanzo tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam, na tukimaliza bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi. Umeona, tukianza mwanzo tuanza kwa himdi kisha swala, tukimaliza tuanza kwa swala twamalizia kwa himdi. Nini malengo yake? Nini hikma yake? Nini siri yake? Dua kawaida sisi Waswahili pia husema dua ya mwewe, dua ya kuku haimpati mwewe, au dua ya fulani ule haifiki hata kwenye sakafu, si ndio? Maana kufika kwenye sakafu ya ile dua yatakaende wapi? Mbinguni. Sisi sote tunajua dua tutakaende mbinguni. Sasa ile dua ikifika mbinguni kuna vitu vya kufungua. Si leo pia ukitaka kwenda ofisi fulani utaomba, ukaenda na fulani au utafunguliwa mlango, tutaingia moja kwa moja, si ndio? Ukitaka kwenda State House wewe kwa gari ya fulani bwana, hiyo gari haisimamishwi mlangoni. Sasa na mbingu zile mbingu haziwezi, zikisha kuona himdi na swala ya mtume hufungua. Sasa wao Mwenyezi Mungu amewajalia huona himdi na swala, kisha wakaiona mwisho swala na himdi, hawaoni kuna dua gani, wao wakafungua ile dua imetanguliwa na himdi na swala, na chini yasindikizwa na himdi na swala. Hawawezi kusema hey, ondoka. Huwa hana budi sasa ipitishe, hana budi malaika ipitishe. Kwa sababu gani? Hawawezi kukataa swala ya mtume isende juu. Ndio Mtume swalla sallam akamwambia yule sahaba, lau akamsifu Mwenyezi Mungu na akaniswalia mimi, khalas dua yake itatakabaliwa. Ukiomba hata Kiswahili mswalie Mtume, usiache kumswalia Mtume swalla sallam katika maombi yako. Dua hairudi ikiswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Jingine tunataka tufahamu kitu kimoja katika dua, niwape faida leo muelewe faida hii. Mwenyezi Mungu amejalia kuna wakati lazima dua, yani kuna wakati Mwenyezi Mungu ashapitisha wakati kama hunu mtu aniombe, haangalii ile hali alomuomba, ni ule wakati. Kuna wakati Mungu hupokea tu dua, we mtu awe awavo, wajua hii lugha tutumiao, nawe usibabaike, dua yake hata itakabaliwi kamwe. La, saa ingine dua mtu ule ambaye kwamba wewe muona huyu ni mbaya sana, lakini Mwenyezi Mungu akamtakabalia. Niwaulize swala, uko katika ulimwengu mkorofi kama nani? Nani? Ibilisi. Ibilisi yule kwa Firauni alinena mimi Mungu, lakini Ibilisi alimjibu Mungu face to face. Kuna zaidi hapo? Wajua mtu ukimtumia salamu akakujibu bwana mwambie sitaki, ni tofauti na yule mwambie bwana nataka kitu fulani akwambia sitaki, uso kwa uso. Mbaya ni upi? Yaani Ibilisi amjibu Mungu sitaki kumsujudia. Kuna zaidi? Msujudie, sitaki. Kisha lakini Ibilisi akaomba akamwambia andhirni ila yaumi yubathun, nipe muda na mimi. Mungu akamwambia innaka minal mundharin, akamtakabalia dua. He, Ibilisi Mungu, kwa sababu kuna wakati Mungu ukimuomba no way atakutakabalia. Ule wakati ashauweka hunu ni wakati wa kufanya nini? Kutakabaliwa. Usidharau kama mtu uko we na hata na dua ya mlevi ile. Mlevi na Ibilisi mbaya nani? Na aliomba akatakabaliwa. Ndani ya Qur'ani aya kadhaa zimekaririwa tena kuoneshwa kwamba hey, usikate tamaa kwa maombi, usijione wewe sijui uko vipi uko vipi. Wewe omba, madamu uomba nani? Allah. Kuna wakati Mungu ameuficha ni wa kukubali maombi tu, maombi yajayo hayarudi.
Lakini na kuna vishawishi vya kumshawishi Mwenyezi Mungu akutakabalie, ni kumsifu yeye. Mwenyezi Mungu apenda kusifiwa na apenda kukuona wewe ukiomba umemswalia na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio tukaanza hii ni dua kusema bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kisha tukaanza Allahumma, e Mola wetu, e Mola wetu, Allahumma ya dhal manni, wewe peke yako ndo wafaa kumtolea mtu matusi, yani wafaa kumwambia nimekufanyia, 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 nimekufanyia. Wala yumannu alayhi, hakuna mtu akwambia na mimi ya Rabbi, na mimi na mimi bwana mmeitumikia dini yako. We nani? Hastahiki, peke yake hastahiki kuambiwa. Lakini wajua mzazi wako anaweza kwambia mimi nimekuzaa, mwambie lakini na mimi mama, unajua na mimi mama, angalia angalia nimekodisha nyumba. Ingawa tutakwambia huna adabu, lakini wafaa kumwambia, wafaa kumkumbusha na wewe ila Mwenyezi Mungu hatuna ndia kumkumbusha Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, lakini ujue na mimi nainuka usiku, ujue na mimi huwalisha mayatima, ujue na mimi huwalipa maimamu. Ufanya nini wewe? Hicho walipacho umekitoa umekitoa kwa nani? Kama si yeye ungekipata? Minnu wa ilai, chatoka kwake charudi kwake. We bali ataka ushukuru kwamba Mungu amekupa kisha na wewe umekitumia kwake. Ni wangapi waliopewa na Mungu hawakitumii kwa Mungu? Ya dhalmanni, wewe peke yako ndo dhalmanni, mwenye kutolea watu matusi, yani mwenye kuambia mimi sikuwafanyia kitu fulani, mimi sikukujalia wewe ukaketi kwenye tumbo la mamako. Watu mama husikia joto, mama husikia joto, wewe ndani bukhair wa 50 fi qarari makin. Ushamuona mama akiweka feni, mtoto wangu yasikia joto, atokwa jasho. Siku za baridi mama kiki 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 asikia baridi akanena ngoja nimeze kijisweta kidogo na mtoto naye avae sweta. Makini. Mama ana baridi, wewe ndani hata baridi usikii. Kisha akakutoa mahala hapakubaliki kiakili, ukaambiwa wewe ndipo hapo ulipotoka. Ukubali wewe kiakili tu, kiakili tu hivi hivi mpaka jamani, ni kumbe wanawake. Wajua ukioa hujua siri nyingi kwamba hawajaoa Mwenyezi Mungu awafikie na waoe. Utakapokuoa sasa ukamuona mkeo, haswa mkeo mjamzito, na pale unapoambiwa ukaambiwa kwamba hata kujifungua haiwezekani, ana dharubu. Sasa vipi bwana, tumfanyie operation? Unavyomuona anavyopiga kelele, anavotokwa na jasho, pale ndo utajua mamako kumbe alikula dharubu. Lakini ikiwa na wewe ni mtu atia mambo, dhalika liman kana lahu qalbun. Lakini wengine kuna watu hata mke atakwenda, mke ajisikia vibaya atakujifungua, okay, ngoja kuitie taxi, halina adabu juma hili. Na we mume na we mke ukitoka hospitali hata usimuulize, usimwambie kamwe kama mmeshajifungua. We mke unataka kujifungua, mtume barua hiyo parseli, nenda naye. Hapo ndipo utajua sasa. Sasa angalia Mwenyezi Mungu yote hayo. Wewe angalia umeketi tumboni miaka mingapi, siku za baridi mimi nakupa joto, siku za joto Mungu akajalia mpaka maziwa ya mama automatically yabadilika. Siku za kwanza yakatoka tamari, maziwa tofauti. Kila ukienda ukibadilika na yale maziwa automatically yabadilika. Subhanallah. Nani aliyofanya mambo kama yale? Subhanallah. Amemfanyia nani? Kwa lipi mpaka ufanyiwe jambo kama hilo? Sasa twamwambia ya dhal manni wala yumannu alayhi, ya dhal jalali wal ikram. Wewe peke yako ndo mwenye aljalal, mwenye utisho. Ikiwa kuna anayestahiki kuwa na utisho basi ni wewe peke yako. Lakini ajabu ya utisho wako wal ikram, unaona ukarimu. Sura ya Mungu anavotishia, lakini mkarimu, anaangalia ukarimu wake. Ule baadhi mufassirina wasema ya ayuha insanu ma gharraka bi rabbikal, akasema karamuhu. Ma gharraka, ni kipi kilokughuri mpaka ukawa jeuri bi rabbikal karim? Akasema ni ukarimu wake. Ule ukarimu wake kwamba nikirudi kwake kisawasawa yuanisamehe, ndio ule nighuri. Hapa tulitoa kisa tukasema kwamba kijana aliulizwa baada ya mamake kufariki, baba akaoa mke mwingine.
Baadaye kijana na miaka kama 6, 7, 8 namna ile, akamuuliza tofauti ya mama wa kwanza, ule mama kwa original, na huyu mama wa kambo, tofauti yake nini? Akasema tofauti yake ni kwamba mama yule wa kwanza alikuwa mrongo, mama wa pili mkweli. Sema mamako mrongo. Kashangaa huyo, akamwambia mrongo kivipi? Akasema naam, yule mamangu wa kwanza nilikuwa akitaka jambo mimi unaambia usipokwenda madrasa sikupi chakula, lakini huyu ni mrongo, mwisho mimi nitalia atanipa. Mrongo si mrongo? Lakini huyu mama sasa mkweli, akiniambia sikupi sikupi kweli, leo mpili mimi sijala. Nafikiri hapa tumefahamu urongo wa ule mama. Yaani angalia sikitiko la mama haliwezi. Mama akiwa kweli original atakwambia huli leo utalala na njaa, lakini maana sikia mama tumbo ni kula leo tu, siku ya pili sikupi. Sasa huyu ni mama. Je, Mungu? Nabii Allah Musa safari moja alimwambia Mwenyezi Mungu, wewe umezidi mno ukarimu wako. Yaani watu wakufanya namna hii na wewe bado. Akamwambia mimi sina haraka na wao. Akamwambia mimi ni mfano ya yule mama alikuwa na mtoto mdogo akamkataza jambo asisikie akakimbia. Wewe baba, mwanao amesimama nje wakojoa kwa kusimama. Hey, ndo hapa. Akatoka mbio mlangoni, utatoka ufukuzane naye? Wajua mwacha atakwenda mwisho atarudi, na wewe kimbia kikowani ya kungoja, nendo endako. Hata kwa ndege utaetwa. Hana haraka kusubiri kikoani tu pale. Waswahili kuambia mwenda tezi na omo marejewa ndo ngama ile. Sisi kule kwetu ndana mkunazini. Sasa Mwenyezi Mungu, angalia maadui, watu weneza LGBT, sisi huku maadui. Ya Rabbi, ya makini. Makini kama sio Israeli utesa aye makini, hana haraka. Ya watisha Mwenyezi Mungu watisha. Wewe angalia, ukisikia mtetemeko wa ardhi baba, he, ndipo hapo utajua. Hapa Mombasa safari moja ilitokea, mimi niko kwenye kitanda, mimi kitanda changu hukiinui wewe. Na kaona kitanda. Dua zote zilihudhuria siku hiyo. Manake nilisema nikishuka hii nyumba yote itanishukia. Fadhali keti huku kujunga hata kwa mmekufa juu juu. Ni haraka kupatikana. Fanya mateso. Sasa hapo ndo unamuona nani? Mwenyezi Mungu sasa hapo. Unaona ule utisho wake. Lakini karimu. Baada yake ukasahau na yeye ataka kuata, fanya utakalo. Pale utarudi, ya Rabbi basi sifanyi tena, ya Rabbi, ya Rabbi metubia, ya Rabbi, toba ndo mwisho. Mungu kwambia najua utanena baadaye utarudi. Sasa ndo ukasema ya dhal jalali wal ikram, ya dhat tawli, e mwenye vipawa. Manake hukupa bila kuomba. Nani alikwenda kuomba awe Muislamu? Kuna mtu hapa alipeleka application? Alhamdulillah. Kuna wenye akili kutushinda sisi, wametengeneza internet, wametengeneza ghawasa, submarine, chombo badala chombo chikizama, chombo chikaenda chini ya maji, waambiwa kimezama. Kile ndio kikaenda chini ndio chenda kutembea, hakitembei yu, la haula. Lakini Mwenyezi Mungu amewapa yote hayo, hakuwapa neema ya Uislamu. Mwenye kutoa vipawa bila kuomba, wal in'am, na kuneemesha. Hakuna anayeneemesha kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakika la ilaha illa anta, hakuna mola anayefaa anastahiki kuabudiwa kwa haki ila ni wewe. Maelezo yetu ni nini? Dhahara lajin, tumedhihiri, yani tumejitokeza wakimbizi. Laji ni refugees, yani sisi ni wakimbizi, tulikimbia, sasa tumejitokeza, tumekuja kwako wewe Mwenyezi Mungu, twarudi kwako ya Rabb. Wajara almustajirin, na tumetaka kuokolewa, tumetaka kusaidiwa, wenye kutaka kusaidiwa. Sisi ya Rabbi tunataka msaada wako, tunataka kuokolewa wewe na matatizo, tunataka kuokolewa wewe na shida, tunataka kuokolewa wewe na majanga haya ya LGBT yaliyotukabili. Hakuna kumkimbilia ila yeye. Wa ma'amana alkhaifin, na kila anayeogopa, hakuna mahala utapata amani nzuri kama ukimbilia kwa Mungu. Na ndio kuona katika dua nyingine sisi tukiomba tukasema la maljaa Wala manja min Allahi illa ilayhi. Subhanallah, ajabu. Aogopao polisi humkimbia polisi, si ndio? Umeona mtu akaenda polisi akaenda, una mbona una nini umekuja hapa? Ah, mimi nimekuja hapa kwa sababu mnaogopa polisi. Ha? Yaani wewe umejipeleka kituo cha polisi waogopa polisi. Wale polisi watakuona wewe nani? Lakini amaogopa Mungu lazima aende kwa nani? Aogopae simba humwendea simba. Aogopae nyoka humwendea nyoka. Lakini amaogopae Mungu humwendea Mungu. Subhanallah. Huwezi kunena jamaa, vipi bwana wewe uende msikitini? Ah, mimi namuogopa Mungu siendi msikitini bwana. Msikitini ndo kwa Mungu, utakwambia wewe mrongo. Alama ya wewe kumuogopa Mungu ni kwenda mahala pa Mungu. Alama ya wewe kila mtu akikiogopa kitu, man khafa shay'an haraba minhu, mtu akikiogopa kitu hukikimbia. Wa man khafa Allaha haraba ilayhi, na anayemwogopa Mwenyezi Mungu humwendea Mungu. Subhanallah, angalia, angalia Mwenyezi Mungu. Sasa wamwambia wama amana alkhaifin, ndiyo ngome ya kila anayeogopa. Allahumma, e Mola, in kunta, ikiwa wewe, katabtani, umeniandika mimi, indaka, kwako wewe, manake kiandikwacho hubaki kwako. Fi ummil kitabi, kuna kitu chaitwa ummil kitabi. Kwa lugha ya sasa tuweza kusema kwenye ndege kuna ile box ile inaitwa black box, sio? Ile ndio kila kitu, na si mtu yoyote aweza kuiua, ni hii ni watu maalumu. Au kuna katika ofisi huwa kuna buku maalumu, hili ndo la kusanya maelezo ya ofisi kama ile, mfanyikazi fulani history yake, sijui income yake, sijui outcome yake, sijui nini yake nani. Sasa na sisi maelezo yetu sote yako ndani ya Ummul Kitab. Wewe utakufa lini na utakufa vipi, iko kwake. Ha, malaika hawaingilii. Malaika ngojea tu kupewa ishara. Haya, akiona kimwilimwili cha fulani, maanake waliona siku hizi si kuna fuse zile zina na indicator. Israeli nao wanayo kwenye ile tabu yake, akiangalia mtu fulani indicate, usema huyu fulani, ataingia kwenye Google, uko wapi Shibu huyo. Sasa hii Ummul Kitabi alionao ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa amwambia ikiwa umeniandika mimi shaqiyan, kwa mimi ni mbaya, muovu, au maharuman, au ni mwenye kukoseshwa rehema zako, au matrudan, au ni mwenye kufukuzwa katika rehema zako au katika pepo yako, au muqattaran alayya taktir, au ni mwenye kubaniwa, mwenye kufungiwa, mwenye kupunguziwa fi riziki, katika riziki. Famhu Allahumma, na kuomba ya Rabb nifutie, bifadlika, ni kwa ubora wako, sikuwa na ibada mimi, wewe tu kwa masikitiko yako. Shakawati, mwanzo nisiwe mbaya. Wahirmani, na kule kukoseshwa nisiwe mwenye kukosa. Watardi, na kule kufukuzwa nisiwe mwenye kufukuzwa. Wa iktara riziki, na riziki ikiwa imebanwa ifunguliwe. Wa athbitni, bas sasa athbitni, nithibitishe sasa, indaka fi ummil kitabi, ni mtu gani? Saidan, mwenye kuishi maisha mema. Sio maisha, kuna maisha mema na maisha mazuri. Maisha mema yani ya kufanya mambo mema. Muwafaqan lil khairati, kila jambo la kheri niwe nitaafikiwa, na kila jambo la shari ikiwe nitabaniwa. Subhanallah, jamanini, kuna watu katika kila mmoja ajiangalie. Kuna watu aina mbili. Kuna watu hata akitaka kufanya kheri hawezi, hupanga haswa kufanya kheri, natamani na mimi niwe nende darasani kila wiki, hawezi kwenda. Lakini kwenye shari hapangi, anataka jikuta tele kwa tele. Hatari huyu, hatari huyu. Mtu mzuri ni upi? Ni yule kila akipanga mabaya hapati kwenda. Kila mimi mara hii ile tauzi sikosekani, ikipita sijui nini bwana, wewe shukuru. Na hapangi kwenda msikitini, lakini hujiona kwa msikitini, nakuja vipi? Ndo raha hiyo.
Alhamdulillah. Sasa mwambia nijalie mimi muwaffaqan. Kuna watu Mungu huwafikia kila pazuri, wakaona wapangilia kwenda na wafika sehemu kama ile. Fa innaka qulta, mimi singeomba ila ni kwamba wewe umeshasema. Wa qauluka alhaq, na siku zote neno lako ni la kweli. Ulisema wapi? Fi kitabika almunzal, katika kitabu chako kiloteremshwa. Ala lisani nabiyika almursal, haya tumeyasikia kupitia ulimi wa mtume wako uliomtumiliza. Ehe, amesema wapi huyo mtume? Na mimi nimesema wapi? Maneno yenyewe ni haya kwamba kazi yako wewe, yamhu Allahu ma yasha, Mungu hukifuta akitakacho, wa yuthbit, na hukithibitisha akitakacho. Yeye ndio anauweza peke yake, akitakacho akakifuta na akitakacho akakibakisha. Kwa hiyo mimi naomba kama umeniandika mimi ni mbaya, nifutie na uthibitishe sasa ni mimi we ni mzuri mwenye kufanya mema. Kama umeniandika mimi nipate tabu katika riziki, ifute hiyo, unijalie niwe na riziki yenye pesi. Ilahi, e Mola wangu, kilio changu bitajalli al-azam, kwa usiku wa leo kuna tajalli al-azam. Mwenyezi Mungu yatajalla ala ibadihi fi kulli leila, Mwenyezi Mungu huteremka kwa waja wake ikifika ile thadi ya ile thuluthi ya mwisho. Sijui mtahitaji thuluthi ya mwisho ha? Last third, si hapa wazungu wanayo last third, thuluthi ya mwisho. Mwenyezi Mungu huteremka akauliza, haya jamanini, kuna mtu atakao kuomba lolote? Kuna atakao mwenye shida nimuondolee, kuna mwenye madhambi nimfutie, kuna mwenye haja nimkidhie. Kila usiku, ila usiku wa leo kuanzia jua lizame, kuanzia magharibi ndio ikaitwa atajallil a'zam. Manake ni tajalli, ni special hii imeanza kuanzia magharibi. Hivi sasa wewe ukimwambia ya Rabbi nitaka kitu kadhaa, tayari. Manake hivi sasa kuanzia magharibi Mwenyezi Mungu uliza, wewe una ombi gani? Wewe una tatizo gani? Wewe una shida gani? Wewe una kilio gani? Wewe watamani kitu gani? Kwa hiyo mimi naomba bitajalli al-azam, ambayo hii tajalli al-azam haipatikani illa fi lailatin nisfi min Sha'ban al-mukarram, yapatikana katika lailatun nisfi min Sha'ban allati, usiku ambao kwamba yufraku fiha, hupambanuliwa. Usiku kama leo ndo usiku kwa pambanuliwa. Yani kwa lugha ya kikwetu leo ndo kutatokea matokeo ya kura zote ni leo, ujue walopata na walokosa. Yufraku fiha kullu amrin hakimin wa yubram, na hupitishwa leo, hupitishwa fulani atakufa vipi, fulani ataishi vipi, fulani atakuwa mwema namna gani, fulani atakuwa mwovu aina gani. Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa waovu. As'aluka, ombi la nas'aluka, ombi letu ni hili, antakshifa anna, utuondolee sisi. Atuondolee kitu gani? Sema amin. Minal balai, kila balaa utuondolee. Ma na'lamu, balaa tuzijuao, wa mala, na balaa tusizijua, na tusizijua nyingi, tusizijua ni nyingi. Wama anta bihi a'lam, na zile ambazo wewe wazijua zaidi, kwa sababu innaka, hakika yako wewe, antal a'azzul akram, wewe ndio a'azz, ndio mtukufu zaidi, ndio mkirimu zaidi. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tutarajialo insha Allah kwa Mola wetu Mwenyezi Mungu atutakabalie haya yote tuliyoyaomba, atupe mazuri insha Allah sisi na kila waliotuambia tuatilie dua. Leo kuna mwenzetu, mtatusamehe, kumetolewa tabaruku hapa ya chakula, wengine hakikuwafikia. Inshallah watalipwa peponi, waliopata hapa na huko pia wapate tena, lakini alikuwa ni chakula ni kidogo tu, pisi 100. Inshallah hatukujua kama mtakuja wingi, mwakani tutaongeza kiasi cha kujaza msikiti, na yeye Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Ni kijana barobaro tu amejitolea, na ukiona barobaro huitolea kwa mambo kama haya ni alama, manake wale wazee ndo wa karibu karibu kufa utaka kutoa toa sadaka, lakini inshallah tupate mabarobaro na wazee mwakani inshallah. Huyu akieta pilau, mwingine aete juisi, mwingine aete soda, mwingine aete biriani, kukue yani tupate dina kisawasawa insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.